Maneno ya kejeli wala matusi. Maharamia hawana cha kusema, wamefunga midomo wazi saizi, wanataharuki. Huyu tuliokuwa tumembana leo kaachiwa na amekuja kiukubwa. Nisikufiche, toka imeumbwa dunia, toka tumepata uhuru mwaka 61, mnajua toka tumepata uhuru mwaka 61 wasanii watatu ndio wamefanya tukio kama hili zito. Tukio huhitaji kiki, tukio hujataka attention, umefanya wewe kama wewe. Angalia, alifanya Alikiba, alifanya Harmonize, na leo ndugu yetu Rich Mavoko. Nakupigia mpenzi wangu, nipo katikati ya interview, asante. Machapa, hii na waheshimu jinsi gani nimeonyesha na waheshimu. Mama yenu amepiga nimemkatia. Ni heshima kwenu. Kwa sababu gani tunakwenda kuandika historia mpya? Mwaka 2020, 2020 mwezi huu wa 8, historia nyingine inaenda kuandikwa. Nakupeni miezi miwili. Rich Mavoko mnayemuona hapa sio yule mtakayemuona tena. Rich Mavoko wa level zingine. Tegemeeni Billboard top 10 ya Rich Mavoko. Nakula kiapo, asipoingia top 10 Billboard Rich Mavoko, naomba mnifate hapa mpaka Mwenge wa Mnyama.
Hizi taarifa zote hizi ni kwamba baada ya Rich Mavoko kutamka ya kwamba anarudi tena rasmi, ndio imekuwa sasa kama vile mnampromote sana, lakini mwanzoni wakati amepotea hakuna alionyesha hii support ambayo mnaifanya sasa hivi na kuulizia chochote kuhusu upotevu wake.
Shusha mic, yekeni karibu hapa. Na sisi niwaambieni, hatumpromoti, sisi tunategemea alikuja na kitu kizuri. Kwa sababu nisiwafiche, mimi ni mdau wa kwanza niliosikiliza nyimbo za Rich Mavoko nikiwa na yeye. Nyimbo zote nimesikia katika mini tape yake, nimezisikiliza zote. Na mimi ndio mdau wa kwanza kumwambia ndugu yangu unakwenda kumaliza kiu ya Watanzania. Kusema kuwa tulikuwa tumsupport, alikuwa hataki kuachia mzigo, mzigo amekaa nao, utamlazimisha mtu? Leo mimi unifuate nyumbani kwangu mwingia kuvaa suti tuxedo, sitaki, utanilazimisha? Nitakapoamua utaipenda, kama hivi nimevaa umeipenda. Kwa the same kwa Rich Mavoko, alikuwa hajafanya maamuzi, akasema na Mwijaku wakati wa Mungu wakati sahihi. Aliniambia hicho. Aliniambia Mwijaku wakati, jamani mbona mnanichanga? Akanambia Mwijaku wakati wa Mungu ni wakati sahihi, na huu ndio wakati wa Mungu. Nisikufiche, usiku wa juzi mpaka kuamkia leo vimerushwa vitu vingi sana kwa Rich Mavoko, lakini kwa sababu huu ulikuwa wakati wa Mungu, saa hizi wamekaa wanajipanga wafanyeje. Na nisikufiche, Mungu akikuinua, ngoja nimalize, Mungu akikuinua hakuna mtu anaweza kukuangusha chini. Vitu vimerushwa vitu vingi, nani asijua? Yamerushwa matunguli kibao, nenda njia panda anapokaa Rich Mavoko, kaangalie pale njia panda vitu gani vimerushwa. Hii yote watu walikuwa wanataka, wamempelekea maneno Delshi huyu mkurugenzi wa Pilipili Entertainment amepelekewa maneno mazito. Huyo mtoto mbaya, mshirikina, mchoyo, ufitna, maneno yote. Kwa nini mnaenda kumwambia yeye jamaa? Msimwambie Rich Mavoko mwenyewe. Lakini kwa sababu huyu ni mzalendo Mtanzania, bwana Delish akasema hapana, nimeiona dhahabu ikiwa katika udongo, naomba dhahabu niitoe juu. Na sasa dhahabu inatoka juu. Waandishi niwaombe chonde chonde, tuwe fair, tuwe fair, mstari kwa mstari, tuwepo ndani mstari kwa mstari, alafu tuchukue na Big G zao tuziweke pamoja, tuone ipi nyimbo itakayoishi. Tuwe wawazi. Nyinyi mna kaida moja, mnapindisha pindisha maneno. Naomba leo niwaambie waandishi wa habari, kumekuwa na wasemaji wengi, wote wamemwiga Mwijaku, wanafanyaje nao wafanye. Naomba niwaambie tofauti yangu mimi na wao ni kubwa. Ndio maana ukienda kwa Mwijaku amekuwa verified, ina blue tick. Kwa hiyo wazungumzaji wamekuwa wengi, wanahisi wakizungumza watasikika. Mimi kama DC wa Insta nasema nyinyi waandishi muwe fair. Muwe fair kuangalia nyimbo anazoziachia Mavoko. Tusiseme sijui kuna kubebana, hakuna kubebana. Mimi Rich Mavoko anizikisha hajanibeba, siwezi kumbeba. Nilimwambia napenda kitu kizuri. Jamani, tunachoenda kukisikiliza hapa kesho, nyinyi wenyewe kama mna magari, Mungu amewajalia magari, basi katika playlist zenu hizi nyimbo hazitakosa. Mnyonge mnyongeni, uwezo wake mpeni. Rich Mavoko sio level yetu. Rich Mavoko tumtegemee kumwangalia katika Billboard katika wiki, miezi miwili inayokuja. Narudia tena, miezi miwili msipomkuta kwenye Billboard, na wenzenu hao maharamia kama hawajashika kichwa chini wakaja wenzenu Nyinyi mnabebaga bebaga tu uchafu, matusi mnapeleka.
Nani hao?
Bebeni sasa, tunaomba mbebe hili la halali sasa. Serikali yote ipo hapa, nchi iko hapa, huyu anakwenda kuirudisha Tanzania kwenye ramani. Kama Bongo Movie waliweza kupiga hatua mpaka kuwa wa pili duniani baada ya Afrika, baada ya Nigeria, basi yeye anakwenda kurudisha heshima ya Bongo Flava. Wao walikuwa wanamuita Messi, sisi hatumuiti Messi, tunamuita fundi nguli.
Sawa. Mwijaku, unaonekana ukiwa kwenye upande wa mtu ama ukimpambania mtu unafanya vizuri sana. Sawa. Tunashukuru kwamba umemzungumzia.
Simpambanii mtu kwanza, kama ukijua mimi nipo upande wa mziki mzuri. Hata wewe leo ukiimba vizuri nitakuwa upande wako. Napenda mziki mzuri, sitaki ujanja ujanja. Yaani umebinya hapa, umebinya hapa, mama, una copy bwana na kupost vipi bwana?
Wewe unasema nani hapa?
Wewe hujui.
Mwijaku, tumeona watu wanatoa album, wanatoa sijui EP, lakini kwa Rich Mavoko hii mini tape huenda wengine hawafahamu hata nini maana ya mini tape. Labda kwa upande wako una kipi cha kutueleza kuhusiana?
Sasa kwanza nimependa mwandishi wapi? Upo vizuri sana. Unajua kuuliza maswali. Sasa nikupe utofauti. Mini tape maana yake kwanza kuna kitu kimoja unatakiwa ukijue. Mini tayari ni kifupi kidogo. Togo wanasema ndogo tamu, fupi tamu. Yeye alichofanya anakupa mini, kitu cha uchache lakini kilichobeba maudhui ya albamu nzima. Yaani unaweza kutoa maalbum lakini ukatoa maudhui yako, au wazungu wanasema abstract. Ukisoma abstract umepata maudhui ya kitabu kizima. Kwa hiyo pale Rich Mavoko anaenda kutupa abstract mini tape ambayo itabeba maudhui. Hii kwanza tujue kwanza kuna historia humu ya maisha yake ya muziki, kuna historia yake ya career yake, kuna historia yake ya nini amefanya, kuna historia yake ya maharamia imo. Na maharamia sio wao wao, wanaweza kama maharamia wakawatumia mabeberu ambao wengine ni wa kwetu mumu. Unaweza kushangaa uko na mtu, tuko na mtu baba, kumbe wewe mbeberu. Lakini ni maharamia tayari. Kwa hiyo alichokifanya Rich Mavoko anakwenda kutupa mini tape ya maisha yake ya content ya album. Ndio msanii wa kwanza kuja na mini tape. Watu wengi wanakuja na EPs, wanasema nini? Kaiga, lakini sasa huu tunakuja mini tape. Ni mara ya mwisho alifanya nimetoka kuelezea ndugu yangu, kumbe ulikuwa umejificha. Ulikuwa usikii?
Endelea.
Mara ya mwisho kwa Marekani alifanya Jay-Z. Wakati ule kuna anazozana na Beyonce, wanasema anampiga sana Beyonce, mnakumbuka? Kwenye lift alionekana dada wa Beyonce akimfokea Jay-Z. Ndio mara ya mwisho alitoa mini tape. Katika kumbukumbu zenu mfuatilie hilo mjue. Sawa, kwa sababu mimi ni mfuatiliaji mkubwa wa entertainment, kwa unajua. Kwa hiyo yeye ameenda kuvaa viatu vya Jay-Z. Sasa imagine msanii kama Rich Mavoko anavaa viatu vya Jay-Z. Utamu utakuwaje? Na umesema noma na nusu. Kwa hiyo usiku wa leo ni usiku wa pekee ndugu zangu wa Tanzania. Kesho hatutakuwa na story nyingine. Wapeni salamu, waambieni kuwa mwenye mziki wake amerudi. Maharamia watafute pa kwenda. Maharamia watafute pa kutoa nyimbo zao. Waendelee kutoa nyimbo zao za makejeli, za matusi. Sisi tutaendelea kuzisikiliza, tutasikiliza nyimbo nzuri, mziki mzuri, mziki unaoiza. Kwa habari yenu, nipo Kigoma katika tour ya Alikiba hii, nawapeni kabisa. Na ujio wangu kwenda kule kwenda kuwaonyesha Watanzania wazalendo, watu wa Kigoma, nini maana ya mziki mzuri, nini maana ya msanii mkubwa, nini maana ya msanii mwenye hadhi ya kimataifa, mwenye kupenda vya kwake, mzalendo. Ndio tunakwenda kuonyesha Kigoma kwenye show ya Alikiba. Na nimempigia simu Alikiba chonde chonde, kama Rich Mavoko hata kuwepo sitakwenda, kwa sababu wasanii wakubwa wanaruka pamoja, ndege wapenda nao wanaruka. Kwa hiyo wasanii wakubwa waruke pamoja, na ndio maana nikamwambia Alikiba usimsahau Rich Mavoko, amekuja kuubeba ulimwengu, kaja kutusaidia Watanzania kurudisha hadhi ya mziki. Jamani, mziki wetu ulipotea. Usiseme Maboko nini manake? Hauelewi. Nyimbo huyu anapuyanga. Mfano mzuri, tulikuwa Dodoma wote, kulikuwa na mtu anaimba na watu wanaopayuka. Kila mtu alikuwa analiona. Waandishi msijifanye hamjui hili. Msifanye hamjui. Watu wanalitetea, lakini tuwe wa kweli. Mnyonge mnyonge, haki yake mpeni. Watu wengi walikuwa wanapiga kelele, lakini angalia alivyopanda Kiba. Mama Samia pale anacheza. Anacheza, Magu anacheza. Alikuwa anaimba lakini sio wanafokea. Kwa hiyo huo ni shusheni jamani, suti ionekane. Mna ajenda gani watu wa techno wakanizoom, sio? Kwa hiyo tunakwenda na nyinyi waandishi mnatakiwa muwe professional. Nyimbo ambapo hazina maana, nyimbo hazina content, nyimbo haieleweki, mtu anaenda kukopi ujanja ujanja analeta hapa. Kwa nini mnaziposti? Kwa nini mnazizungumzia? Concentrate kwenye vitu ambavyo vinaleta tija. Vinaleta tija na vinaleta kuleta maendeleo kwa angalia tasnia ilivyopotea. Tasnia imepotea. Leo mnaaminishwa anachukuliwa mtoto tu from nowhere, mnaaminishwa msanii mkubwa. Serious, na nyinyi mnalipokea. Kaimba ngonjera 3 4 tu zile, mnaanza kupokea. Hapa jamani, msanii mkubwa anaandaliwa, msanii mkubwa anakaa kwenye foleni, msanii mkubwa ana behave, msanii mkubwa anasimama yeye kama yeye. Msanii huwezi kuwa mkubwa kama una matawi yote umeshikwa wewe. Simama mwenyewe. Mwangalie Ibra amesimama mwenyewe. Asimame vile. Tumpe miezi mitatu minne. Watu kibao wanalazimishwa kuposti na pesa wanapewa. Leo naenda kupambana sijui oh huyu msanii. Serious, mnaniuzi sana waandishi.
Lakini pia Mwijaku, Rich Mavoko amepotea kwa muda mrefu sana kwenye game na imekuwa ni mapema sana kwa yeye kurudi tu na kuanza hizi kashikashi.
Ndiyo mama.
Huenda unaongea vitu vingi ambavyo vitaleta watu kwa namna moja au nyingine, lakini pia kuna vitu mafans wanatamani labda ingekuwa like imeanza muda mrefu kidogo. Wanajua Rich Mavoko is back, lakini imekuwa too soon, yani kuona Rich Mavoko huyu hapa alafu ndo hivi tena anazindua hiki kitu na kesho kutwa huko, huoni labda watu wake ashawapoteza?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Binadamu yeyote ukipitia mikononi mwa maharamia, Ukipitia mikono, tusikilizane, ukipitia mikononi mwa maharamia inataka upewe nafasi ya kujipanga. Maharamia usije ukaangukia mikononi mwao. Wanakunyonya kisaikolojia, wanakunyonya kiuchumi, wanakunyonya kimuonekano. Rich Mavoko alikuwa amepauka na niliwahi kusema ndugu yangu amepayuka kaa hajulikani, mbinguni yupo, ardhini hayupo. Ni kazi ya maharamia. Rich Mavoko alikuwa hajitambui. Rich Mavoko alikuwa hajui hata creativity, ubunifu alikuwa hana. Ulikuwa umeondoka kwa sababu gani? Walimu affect psychologically. Ukishamu affect mtu psychologically, ndio maana ukiwa mama mjamzito, mama ukiwa unalea mtoto mdogo, ukiwa affected psychologically, hata maziwa ule vipi hayatoki. Uongo kweli? Walezi wakina mama. Ndio ilivyo binadamu. Kwa hiyo hata kwake kuna ubunifu, nataka akili iwe imetulia. Akili ikitulia una focus. Kwa sababu alikuwa mikononi mwa maharamia na mwa maharamia walikuwa wanamfanya vibaya. Yaani yeye Rich Mavoko akiandika nyimbo nzuri, mistari mizuri, wanachukua wao, wanageana. Rich Mavoko kasema nyimbo kibao alikuwa anaziandika wanazichukua wao, na ndio kawaida maharamia, kila mtu anajua. Zuchu kaimba nyimbo nyingi yule, lakini nyingi zilikuwa zinachukuliwa na kina Mbosso na kina nani. Ukweli uko wazi, kwani tufiche? Kwa hiyo kiukweli tujue kabisa, unapomtambulisha msanii, msanii anapoamua kuja, anakuja kivingine, lazima tumpokee. Na kujipanga kwake huku kumeleta tija kwa jamii, imeleta tija. Sasa tunasema kweli hapa kuna kitu cha utofauti kinakwenda kutukuja kwetu sisi. Na angalia tu muonekano tu wa Rich Mavoko, muonekano mpya tofauti, anavutia. Wewe ushasimama na Rich Mavoko hivi, wallahi unaondoka naye, kwa sababu tayari anavutia, amerudi, ananawiri. Ene akisimama anaongea kama msanii, hasimami aongee kama underground au yupo chini ya mtu fulani, anasimama anaongea kama msanii. Kwa hiyo kikubwa wasanii tuwape nafasi. Mimi sio kama namchukia wa nani yule binti Zuchu, ni mzuri sana lakini sio mkubwa kiivo. Ni mzuri lakini sio mkubwa kiivo. Tusiaminishe bumunda kuwa ni mahindi yalokomaa. Mabumunda anaweza kama mahindi ambayo hajakomaa.
Huoni kuwa ni mwanzo mzuri kwenye tasnia?
Hapana. Mwanzo mzuri, simama, nitafutie historia ya Tanzania, msanii ambao alibebwa akafika mbali. Msanii yote anaanza mwenyewe anafika mbali. Yaani mbeleni ndio ukutane na gari. Anza safari kwa miguu yako, ukifika mbele ukutana na tipa, ukipanda umepanda. Lakini msanii unapoanza kwa kubebwa, my lovely sister, you are in trouble any day.
Sasa mbona Harmonize katambulisha, tumejua kama katambulishwa katika lebo ya Wasafi. Ya kwanza mwenyewe unasemaje?
Jamani, nani asijua Harmonize alianza mwenyewe? Alikuwa kwenye BSS, eh?
Zuchu alitoka kwenye mashindano mengine.
Maraika, sio Harmonize yule.
Zuchu pia alikuwepo.
Umeona masuala ya kinafiki? Najua umetumwa. Umetumwa na nipo hapa na kujibu. Harmonize alianza Maraika, nakupenda Maraika. Madam Richa akamwambiaje? Hutufai. Kwa alikuwa tayari na effort zake. Wewe unayemsema akafanya effort gani ya kwake?
Tumemuona kwenye concert nyingi Nigeria na Nandy, zipo concert.
Ipi? Ah, shika adabu yako bwana, tuheshimiane bwana mdogo wangu. Si mimi nipo kwenye entertainment kitambo, wewe umekuja juzi. Tuwe kwenye ukweli, tuwe wa kweli jamani. Kwenye ukweli tuwe wa kweli. Angalia Ibra anavyopushiwa na Harmonize. Anampush kama vile anavyompush msanii yote wa nje. Anamwacha mwenyewe aende kwa miguu yake. Hatumii nguvu. Na ndio msanii unatakiwa vile usitumiwe nguvu, kwa sababu ukitumiwa nguvu, yule anakupa nguvu akianguka, what next? What next? Tuwe wazi. What next? Yule anakubeba akianguka. Ndio hapo naambiwa usije ukaoa huku unategemea maisha ya mama kwa mama na baba. Yaani upo nyumbani kwenu unakula bure, unalala bure, unaenda haja kubwa bure, hujui bili ya umeme, hujui bili ya nini. Alafu unasema mimi nina mke kidume. Tutakuangalia, lakini siku baba akianguka tutakwambia sasa tuonyeshe mke wako, njoo useme mimi nina mke. Maana yake utashindwa kulipa kodi, utashindwa kulipa bili ya umeme, utashindwa kwa sababu ulishazoea kubebwa. Wamwache aende hivi hivi. Alafu tuone mbele.
Tunahitaji wasanii wengi wakubwa kutoka Tanzania watawale Afrika kama Nigeria, lakini naona nia yako wewe sio kama vile unataka kusapoti watu wote watoke Tanzania wawe wakubwa kama vile ambavyo Diamond katoka, Harmonize katoka, Rich ni mkubwa pia, lakini pia tuongeze kina Zuchu, waje kina Nandy, waje wengi wengi.
Ndio. Na sipingi, lakini tusiaminishe mapema. Mimi sikatai ipo ni mzuri, lakini tusiaminishe mapema. Bado she need time. Game ina safari ndefu. Ndugu zangu waandishi, naomba niwashukuru sana. Tukae tusubiri mziki mzuri, tutegemee mambo mazuri kesho. Usiku mwema.